Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kwa nchi hiyo kuanzia kesho Jumatatu hadi Jumatano kutokana na kifo cha Rais na Amiri Jeshi Mkuu mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia Julai 24, 2020. Kenyatta amesema bendera ya Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapepea nusu mlingoti kuanzia Julai 27, 2020 hadi Julai 29, 2020 ikiwa ni sehemu ya kuomboleza kifo hicho na kumwenzi kiongozi huyo wa Tanzania. Rais Kenyatta amemsifu Mkapa kuwa ni kiongozi shupavu, mzalendo, aliyekuwa mmojawapo wa waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, amesema Mkapa alichangia juhudi za kuleta amani kwenye mataifa ya Afrika wakati yalipokuwa yamezama kwenye migogoro wakati wa kipindi chake kama rais na hata baada ya kustaafu. Rais na Amiri Jeshi Mkuu Benjamin William Mkapa amefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 24 mwezi huu wa 7 mwaka 2020. Mwili wake unaagwa leo Jumapili tarehe 26 hadi tarehe 24 Julai 2020 katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Kisha utasafirishwa kwenda kijijini Lupasa, Masasi, mkoa wa Mtwara, Jumatano tarehe 29 Julai 2020. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa zaidi.